Tunatakiwa tujue kwamba mwanamke anatokwa na damu takriban nne, damu tatu takriban. Damu ya kwanza ni damu ya haidh ambayo inamzuia kufanya ibada ikiwa ni pamoja na swala na kufunga, na hii ni damu ya kimaumbile kitabia, na pale inapokatika hii damu anatakiwa ajitahirishe, na inakatika au anatahirika kwa kukatika au kuona weupe weupe unatoka mithili ya majimaji ya maziwa au mfano wake. Hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba amemaliza period. Damu ya pili ni damu ya nifas. Hii ni damu ya uzazi inayotoka mwanamke baada ya kujifungua, na muda wake mrefu zaidi inakuwa ni siku 40, japo inaweza kukatika kabla ya hapo. Na inapokatika hata kabla mwanamke hajamaliza siku 40, anatakiwa ajitahirishe, aendelee na ibada. Damu nyingine ya tatu ni damu ya istihadha. Hii ni damu ya maradhi, haimzuii mwanamke kufanya ibada zake. Anatakiwa tu achunge usafi na ajitahirishe baada ya makadirio ya siku zake za period ili aendelee na ibada, kwa sababu damu ya istihadha ni damu endelevu na kukatika kwake, kuisha kwake hakutabiriki.